Mama, ina maana sasa umefurahi mimi kuweza kuachwa? Angalia nilivyoachwa mama, angalia nilivyodhalilishwa, angalia nilivyoachwa mbele ya marafiki zangu. Ni kwa sababu ulijua mpango huu, si ndio? Mama, ulienda kumwambia Mr. Lee ukweli? Ninachotaka kujua kama kweli wewe ni mama yangu, kwa sababu haiwezekani ukaenda kufanya hichi ulichokifanya. Mama, kwa nini lakini? Ina maana hufurahii kuona furaha yangu? Ina maana unaniona kama vile nilichokuwa nakifanya ni kitendo cha kiuhalifu? Nilikuwa nataka kumpa mtoto wangu maisha mazuri. Nilikuwa nataka nimpe mtoto wangu baba ambaye ataweza kumtunza. Angalia sasa mama, umefanya nini? Ina maana ulienda kuongea na Lee, si ndio?
Hakuna mzazi anayeweza kufurahia mtoto wake kuweza kuachwa. Lakini ngoja nikwambie Cindy, hili ulilitafuta mwenyewe. Huyo Mr. Lee wala kuonana naye sijaonana naye, na sijui ni kwa sababu gani ya kutokea katika hiyo ndoa yako ya dhambi ambayo ulikuwa unaenda kufunga. Nikwambie tu, fanya vitu viwe sahihi, kwa sababu huyu Mr. Lee anaonekana kwamba hakukupenda kwa dhati. Unasikia we mtoto? Na nikwambie tu, hiyo mimba nenda kapeleke kwa baba mwenye mimba. Haijalishi kwamba huyo mwanaume ana pesa ama hana pesa, mwanangu, unatakiwa ufanye kitu ambacho ni sahihi. Ulikuwa unampa baba ambaye anaweza kumtunza, lakini bila kujali hiyo ni damu ya mtu mwingine ambaye umebeba, na ulimtukana yule mwanaume kama takataka. Unafikiri atakuwa na furaha wewe ukaolewe eh?
Mama, siwezi kutupa maisha yangu kwa yule takataka. Nilikosea njia. Yule sio mwanaume ambaye anaweza kuwa na mimi katika maisha yangu, wala sio mwanaume ambaye anaweza kumlea mtoto wangu. Ni kweli alinipa ujauzito. Ni kweli nilifanya makosa mama kukuambia kwamba alinipatia ujauzito, lakini siwezi kuwa naye kwa sababu hawezi kunitunza na kunipatia maisha ninayoyataka. Mama, najua ya kwamba umefurahia sana kitu ambacho kimenitokea, lakini ngoja nikwambie, kama si Mr. Lee amenioa, basi nitaolewa na mwanaume mwenye pesa, kwa sababu siko tayari kuishi katika maisha ya kimaskini na siko tayari kuendelea kuishi chini ya kivuli cha umaskini. Mama, nadhani umenielewa na limekukaa ndani ya kichwa chako vizuri, kwa sababu sitobadilisha msimamo wangu. Ni huo na utabaki.
Leo ndo unamwona takataka yule, si ndio? Unamwona kwamba ni takataka baada ya kumaliza shida zako. Yule si ndo aliyekulipia deni la kikoba, tena akihangaika huku na kule, mwanaume wa watu. Amejaribu kupambana na wewe kwa kiasi gani? Cindy, huna shukrani mwanangu, na ndio maana mabaya yanakupata. Mwanaume wa watu amefanya kazi ngumu huku na kule ili mradi wewe upate, lakini leo hii unamwona hana maana na kutaka kuigawa damu yake kwa mtu mwingine. Nilishakwambia mimi mama yako sitokuwepo kwenye hizo zambi zako. Zambi zako mwanangu utazibeba peke yako. Haimaanishi eti kwamba mimi mama yako ndo nisimame kwenye upuuzi wako. Sio mimi Mebo, labda mtu mwingine. Na nimefurahi kiukweli, na natamani kabisa hata huyo mwingine angekimbia mbali mpaka akili ikukae sawa. Muone mtoto
Mwanangu, sikujua kama ungerudi kwa haraka namna hii. Umenishangaza. Nilijua utakuwepo kwa mpenzi wako Kasuku, mtu ambaye umekuwa ukimlilia kila siku, hata kula unashindwa. Ruthi mwanangu, nini kimekupata? Ina maana umefika kwa Kasuku kaanza tena kulia unamtaka mama? Ina maana haukuwa tayari unampenda Kasuku? Eti Ruthi, wewe mwenyewe ulisema unataka ukaishi kwa Kasuku. Nini kimekupata mwanangu? Nikakupa nafasi ya kwenda kwa Kasuku ukaolewe na uishi nyumbani kwa kina Kasuku. Haya, kilichokuwa kinakuuliza unanipigia simu kila wakati ni kitu gani? Eh? Wakati maisha ya kwako mwenyewe umeyachagua. Ulitaka nikufanyaje? Ulitaka tuje tuishi wote kwa Kasuku ama ni nini ulitaka kije kitokee? Nakuuliza mwanangu, manake ulisema mama akupende, nikakupenda.
Mama, mimi sitaki kuishi kwa Kasuku. Kasuku ni muongo. Aliniambia atanipatia kila kitu. Kumbe Kasuku ni maskini, hana chochote. Kasuku sio mtu ambaye nataka kuishi naye. Mimi nataka kusoma, nataka nitimize malengo yangu. Kasuku alinilaghai. Vile vitu alivyokuwa ananiambia sio vitu vya kweli, ni vitu vya uongo. Mama, mimi nisamehe, nilikukosea, nikamkosea na baba. Sikujua kama nilikuwa nafanya makosa. Nilijua hamtaki tu niwe karibu na Kasuku, mwanaume mwenye masikio kama vikonyo vya pera. Lakini sikuyaona hata hayo masikio. Niliwadharau wazazi wangu na kuwatusi. Mama, nisamehe kwa hilo.
Mwanangu, nafurahi kama umeweza kuliona hilo. Nilikwambia katika hii dunia utakutana na walaghai wengi sana, lakini ni jukumu lako wewe kuchagua ni upande gani ambao unasimama. Mwanangu, nilipokupeleka shule niliamini kwamba ungeweza kuelimika na kuweza kuyatambua haya kwa haraka, lakini haikuwa hivyo. Ruthi, ulinikosea kama mama yako. Hukupaswa kunijibu vile ambavyo ulinijibu. Unajua ni namna gani ulimvunja moyo mama? Ruthi mwanangu, huyo Kasuku ama wakija kina Kasuku wengine hawataweza kufanya kitu chochote katika maisha yako. Maisha utayajenga wewe mwenyewe, na hata ukiwa mtu mzima ukaolewa, mtaenda kusaidiana wewe na mwenzio.
Mama, nisamehe. Najua nilikuumiza moyo, nikakuvunja moyo. Lakini nakuahidi mama, hakuna kina Kasuku wengine watakaotokea katika maisha yangu mpaka ufike wakati sahihi. Mama, nakumbuka ukisema hutaki nipate mimba za utotoni, hutaki niue usichana wangu na kuingia katika umama. Ndio maana nilikuwa natumia vidonge vya uzazi wa mpango ili nisiweze kupata mimba. Niliambiwa kwamba nikimeza hivyo siwezi kupata. Nilifanya makosa kumkubali Kasuku na mama, nisamehe. Nisamehe, nimekosea. Nilifanya makosa.
Mwanangu, mimi ni mama. Tayari nilishagundua kwamba wewe ulilala na Kasuku. Na unajua athari zake? Sio mimba tu. Unaweza kupata magonjwa, virusi vya ukimwi, magonjwa ya zinaa. Uwe makini mwanangu. Kwa nini unayafanya hayo? Ina maana mama yako siku hizi nimekuwa sio rafiki yako? Mimba za utotoni zinaua ndoto za wasichana wengi. Mwanangu, hebu jitambue, uwe mfano kwa wenzako. Hebu mtizame Imelda, namna alivyo na akili. Bado tu hulioni mwanangu kwamba nimekuweka karibu na Imelda japo uweze kujifunza kitu. Hata nidhamu aliyokuwa nayo kwa sisi wazazi wake hawezi kutujibu kama wewe ulivyotujibu. Ulitukosea mwanangu sana, badilika. Mzee Gabriel, hebu acha hizo rumors ambazo unasambaza huku ofisini. Nasikia unasema kwamba eti natembea na mwenye kampuni ili nisiweze kufukuzwa hapa. Hivi we mzee mtu mzima, badala ya kukaa na kuwaza mambo yako, ni nini kinachokuhangaisha kuhusiana na mimi? Eti mzee mzima ovyo. Sikiliza nikwambie, tena unisikilize kwa makini. Mimi siwezi kufanya hivyo vitu ambavyo unavyosema. Nimepambana sana uweze kupata mshahara na kulipwa. Ulikataa kupunguzwa mshahara, nikakupambania, nikafanya kazi kwa bidii. Leo hii unakuja kumfuata bosi na kutaka mimi nifukuzwe kazi? Huna hata haya. Jamani, watu wengine sijui wakoje. Unasaidiwa lakini huoni kama unapatiwa msaada.
Leo kwa sababu ya interview ndo unaniona siwezi kazi?
Sikiliza nikwambie wewe, Mzee Gabriel, Mzee Gabriel unanilipa mshahara. Kwani mimi Gabriel sifanyi kazi hapa? Ni nani anayefanya kazi? Mnafikiri hatujui nini kinachoendelea dhidi yako wewe na bosi? Mna ukaribu karibu usioeleweka. Ndio maana nilivyoenda kumwambia kuleta malalamiko yangu, kupeleka malalamiko yangu, nikaona nang'ata huku na kule na kule na kule, nikajua tu hapa ipo namna. Sikiliza nikwambie wewe, huwezi kunifanya mimi kitu chochote na hujanilipa mshahara wewe. Hata mimi pia nilifanya kazi. Sasa kwa nini nikatwe asilimia mshahara wangu? Wakati katika maandishi hatukukubaliana mshahara wa namna hiyo. Sikinde, sikatai unaweza ukawa unafanya kazi hapa na pale, lakini kumleta yule kichaa kaka yako aje anitusi, hiyo ni kunikosea adabu mbele za watu.
Kuna sehemu yoyote ulioona kwamba kaka yangu alikosea? Kuna kitu alichokiongea cha uongo? Kwani wewe sio mzinzi? Wewe sio mzinzi, ni mzinzi, tena mzinzi kupitiliza. Haya, nimekwambia na mimi utafanya nini? Mzee Gabriel, huwezi kunitoa hapa. Hapa katika hii ofisi utaondoka wewe na kuniacha mimi Sikinde. Na angalia sana kazi zenyewe, hata kufanya vizuri ufanye vizuri. Wako vijana wengi sana ambao wanaweza kuifanya kazi unayoifanya. Hatuhitaji wazee na akili zao zilizolala katika ofisi hii. Na unajua jukumu nililokuwa nalo hapa na mamlaka niliyokuwa nayo. Naweza nikakupepesha muda na wakati wowote. Fanya kazi zako kama inavyostahili. Mambo mengine hayakuhusu. Na kiukweli, bosi ananiridhisha sana na nampenda kwa moyo wa dhati. Nenda kawaambie na hao wapumbavu wenzako hilo nililokuambia.
Aha, ina maana wewe ndio uliyemwambia kaka yako aje anitusi, hanitukane, hanikosea adabu, hanivunjie heshima. Sasa nimeelewa, nimeelewa kile kitu ambacho kinachoendelea. Kumbe haikuwa ni bahati mbaya, mlikuwa mmezamiria. Ukamwambia na mimi nitukane kidogo ili ionekane kama vile sote tumetukana. Sikiliza nikuambie, huwezi kunitoa hapa kazini kwa sababu mkataba wangu wa kazi bado utaniweka hapa kazini. Na kama unafikiria kama unaweza ukafanya chochote, nikwambie tu huwezi kufanya kitu chochote, kwa sababu mimi nitasimamia haki zangu zote na sitoruhusu mtu yoyote aweze kunivunjia heshima wala kunitukana. Umesikia wewe Sikinde, mwenda wazimu mkubwa, ndo maana una hata nyota.
Hebu nikuulize we mzee, we mwenye nyota umefanya nayo kazi gani? Mfalme Jua, umefanya nayo kazi gani? Umebeba mvi tu za bure. Mzee mzinzi, utakuja kufa na magonjwa ya zinaa wewe. Nilimwambia Rebeka, nikamwambia akae nyumbani atulie, akabeba begi akatoroka. Sikutaka kumfuatilia kwa sababu ni mtu mzima. Angalia sasa, yuko kule anapigania uhai wake. Sijui ni lini atakuja kugundua kwamba mama yake huwa anaona mbali. Sikulaumu kwamba umeshindwa kumtunza Rebeka, kwa sababu bado hata alikuwa ni jukumu lako la kumtunza. Najilaumu mimi kwa kuweza kumwachia na kuja kukaa katika nyumba yako wakati nikijua amezungukwa na maadui wengi. Rebeka unajua ana moyo kama wa mtoto. Yeye huwa hawazi mabaya. Waga wakati wote ni kuwaza yeye ni vitu vizuri tu vitakavyomfanyikia. Najua mwanangu anaweza akawa na matatizo mawili matatu, lakini bado hakustahili haya. Gaston, ongea na watoto wako. Chuki waliokuwa nayo dhidi ya mwanangu ni kubwa sana.
Najua uchungu uliokuwa nao dhidi ya mwanao, lakini nikuambie tu, Rebeka atapona, na bado madaktari hawajasema kitu chochote. Tuwasubiri kwanza madaktari waweze kusema kitu chochote ili tuweze kujua. Naamini mkono wa Bwana uko katikati ya maisha ya Rebeka. Rebeka, kama unavyosema, ni mtu ambaye anapenda kuwa na furaha wakati wote, na yeye wakati mwingine huweza kuongea hata kitu cha kijinga ili muweze kuwa na furaha. Endapo itakuwa ni watoto wangu wamefanya hayo, na kuahidi
Nitafanya kile ambacho kitakuwa ni sahihi. Mimi ni baba, ni mwalimu na ni mtumishi wa Mungu. Nitafanya kile kinachostahili, lakini haupaswi kuhukumu kabla hatujajua ukweli wa mambo. Tulia. Gaston, usitake kuniambia sasa unataka kuwatetea watoto wako. Mimi na wewe tunajua dhahiri wale watoto wako hawampendi Rebeka. Niseme tu hivyo, nasikitika kusema hivyo, na nikwambie kwamba huyu Rebeka usiposimama imara hautoweza kumuoa, kwa sababu wale watoto wako walikuja pia nyumbani kwangu kuweza kunitishia. Mtu anayeweza kuja nyumbani kwangu kunitishia hataacha kumzuru mwanangu. Sio kwa sababu sisi ni masikini mkafikiri kwamba eti tunashindwa kujitunza wenyewe. Tumeweza kujitunza miaka yote hiyo, sasa hivi haiwezi kuwa tatizo. Naelewa ya kwamba hichi ninachozungumza kinaweza kikawa sio sahihi, lakini inabidi tu niseme ukweli, ukweli mtupu kabisa. Mama Rebeka, hasira huwa haijengi katika muda kama huu. Tunaweza tukawa tunabomoa kabisa. Naelewa hilo, lakini pia tusiwe ni wahukumuji wakati bado hatujaujua ukweli wa mambo. Usijali, nitasimama na wewe katika nyakati zote kuweza kumsaidia Rebeka. Kitu ambacho tunachotakiwa kukifanya kwa sasa ni kumwombea Rebeka aweze kutoka katika kile kitanda na mauti yasimkute, aweze kuwa salama. Hayo mambo mengine yanaweza tu yakaenda vizuri. Kwa hiyo tuendelee kuwa na hofu ya Mungu japo kidogo tu.